Mungu anayeangalia kesho yako anakuletea changamoto leo, ili ile changamoto ikusaidie kwa ajili ya kesho yako, ili kesho yako unapokutana na ile changamoto uvuke kirahisi. Sasa ukikimbia changamoto, shetani analeta na yeye jaribio la kwake. Mungu anakupa jaribio, shetani anakupa jaribu. Mungu anakupa test, shetani anakupa temptation. Yesu alipopanda mlimani kuomba, Mathayo sura 4 kuanzia mstari wa kwanza, alipobatizwa, alipotoka, Biblia inasemaje? Shetani akaenda, alienda ili ajaribiwe, na shetani akaja akamjaribu, aenda kumattempt, hakwenda kumtest, aenda kumpa temptation, sio kumpa test. Jaribio linakuja kukufanya kuwa bora zaidi, ila temptation au niseme lile jaribu la adui linakuja kukufanya kuwa ovyo zaidi. Jaribu au jaribio la Mungu linakuja kukuinua, jaribu la shetani linakuja kukushusha. Jaribio la Mungu linakuja kukujengea uwezo wako wa ndani. Jaribu la shetani linakuja kuondoa uwezo wako wa ndani na kukupa uharibifu kwa namna ambavyo kesho ukifika umeharibika. Jaribio la Mungu, Biblia inasema lina kazi timilifu, na kila mtu ambaye anataka kukua lazima Mungu ampe jaribio, sababu kadri ya jaribio linavyokwenda ndipo inapokuja kukupa kukua zaidi, kwamba kuna kitu kikija ukivuka leo, kesho kikija kinakuwa ni kidogo kwako. Ndio maana Mungu, ukiangalia habari ya wana wa Israeli, ili wakue, ili wavuke, ili wafike nchi ya ahadi, aliwapa kukutana na mambo mengi sana katikati, kukutana na vitu vingi sana katikati. Na ukivisoma kuanzia ile Kutoka sura ya 3, vinatofautiana ukubwa, vinatofautiana ugumu, vinatofautiana uwezo. Kila kitu kinatokea kwa wana wa Israeli ilikuwa ni mtihani kwao kwa ajili ya ukuaji, ni mtihani kwao kwa ajili ya kuongezeka, ni mtihani kwao kwa ajili ya kuimarika, ni mtihani kwao kwa ajili ya kesho ya kwao. Mtu yeyote darasani ambaye anakimbia mtihani, maana hataki kupiga hatua. Kwenye mambo ya Mungu ukikimbia mtihani, maana hautaki kuongezeka, hautaki kukua. Ndio maana ukiamua kukua katika Kristo lazima ukubali kukutana na magumu. Ndio maana si kila gumu linaitwa na adui, sio kila baya linaitwa na shetani. Kuna mengine yanatokea kama yanakuzuia, ili nini? Ili upate kukua, umtafute Mungu zaidi, ili umuone Mungu kwa sura nyingine. Ndio maana wana wa Israeli walipotoka Misri, angalia Mungu alipowatokea ili watoke Misri. Siku ya kwanza Musa anaenda kumwambia Farao awaruhusu waende, waliongezewa adhabu. Na Mungu alijua, anamwambia utaenda kumwambia lakini hatawaachia. Na ile kwamba hatawaachia sio kwa sababu hataki kuwaachia. Mimi ninaamua kufanya moyo wake kuwa mgumu. Ili nini? Ili nijifunue kwa namna nyingine, nyinyi mnijue na dunia inijue na kuziona nguvu zangu. Ndio maana wakaongezewa adhabu pale na wakaanza kulalamika. Ukiangalia kutokea pale kile kitu kinakuwa ilikuwa ni ufunuo mpya wa Mungu kwa watu ili wapate kumjua. Wakatoka, wanafika sura ya 14 wanakutana na bahari ya Shamu, na ni njia ambayo Mungu aliwaambia wapite. Biblia inasemaje? Walikuwa na wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Ilikuwa ikikaa mahali na wenyewe wanakaa. Kwa njia waliokuwa wanapita walikuwa hawachagui wao, Mungu ndiye anaichagua. Na ukisoma Biblia inatuambia pale kuna njia nyingine ambayo ni shortcut, wangefika kwa urahisi. Ila Mungu akamwambia msipite hiyo njia, piteni hii njia. Alijua kuna bahari ya Shamu mbele, alijua hawezi wakaogelea, alijua kuna watu wazima ni wazee mule, alijua wana mifugo, alijua wana mizigo mingine wamebeba, alijua wana watoto ndani, alijua kuna wabibi ndani, alijua kuna wanawake tangu wazaliwe kile kizazi cha 4. Misri hakuna bahari, alijua hawajui kuogelea, hawajapiga zoezi la kuogelea, alijua. Ila aliwapitisha bahari ya Shamu, na alijua hawana boti, alijua hakuna meli, ila aliwapeleka pale makusudi. Na walivyofika pale wakaweka kambi sababu waweze kuvuka, sababu na wingu lilitulia. Mungu akaenda akaamsha tena moyo wa Farao, akaamua kuwafuata. Ili nini? Ili apate kujifunua kwa namna nyingine, wamjue kwamba ni Mungu anayetengeneza njia hata ambapo hakuna njia, wamjue kwamba ni Mungu ambaye anapasua bahari, wajue ni Mungu ambaye anafanya jambo ambalo haliwezi kuwezekana kwa namna ya kawaida. Wamevuka bahari ya Shamu, sura ya 15, wanafurahia. Ghafla wakafika mahali maji ni machungu, wakapaita pale Mara, maji machungu. Wanafika pale wana kiu, maji ni machungu. Mungu akamwambia Musa, nenda kwenye mwamba, mwamba ukatoa maji. Sura 15, maji yakawa matamu. Sura 15, maji yakawa matamu kutoka kwenye maji machungu. Chukua jani la mti tupia pale. Wameenda mbele, sura 17, hakuna maji, wana kiu. Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo, nenda kwenye mwamba upige utoe maji. Akaupiga mwamba ukatoa maji, wakanywa maji kwenye bonde la Refidimu. Ghafla vita vikatokea na Waamaleki. Kila mahali Mungu anatafuta ufunuo mpya, wamjue yeye ni nani kwao. Ila angalia, kadri wanavyokutana na changamoto ndivyo ambavyo walikuwa wanazidi kulalamika. Kwenye bahari ya Shamu wakaanza kulalamika, wanamwambia Musa, umetuleta hapa ili tufe. Sura 15, maji ni machungu, wanapiga kelele, ila hawajui, na wanapiga kelele mbele za Mungu. Uwepo wa Mungu upo. Walikuwa badala ya kutumia uwepo wa Mungu kubadilisha maisha yao na kuleta ufunuo mpya, wamjue Mungu ni nani kwao, walikuwa wanaleta kulalamika. Sura 17, wamefika jangwani, hakuna maji, wanalalamika, ila Mungu yuko pamoja naye. Anataka kujifunua kwamba yeye ni Mungu ameweza akabadilisha mazingira ya aina yoyote, akaleta chochote kutoka kwenye mahali ambapo hautegemei chochote. Angalia walokole wengi, kila changamoto wanamnyoshea kidole shetani na hawatafuti Kumuona Mungu katikati ya hiyo changamoto. Hakuna kitu chochote kinachotokea kwa mwanadamu ambacho hakina faida kwa mwanadamu. Nikakwambia hata kama shetani amekusudia mabaya kwako, Mungu anakusudia mazuri toka kwenye hayo hayo mabaya ya shetani. Haijalishi magumu yamekuja kwako, Mungu anatumia hayo hayo magumu kubadilisha kuwa mepesi kwako. Kuna mambo ambayo Mungu anaachilia kabisa yatokee kwako, kuna mengine shetani analeta kwako, ila chochote ambacho shetani anakileta kwako, Mungu anakibadilisha kuwa chema kwako. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 tunasemaje? Nasema jaribu halikuwapata ila iliyo kawaida ya wanadamu, na Mungu ni mwaminifu hata waacha mjaribie kuliko mwezavyo, lakini kwa uaminifu wake ataweka na mlango wa kutokea. Na katika kila changamoto ambayo unakutana nayo, katika kila gumu ambalo unakutana nalo, kwenye hilo hilo gumu, maana liko ndani ya uwezo wako. Likikushinda ni wewe, sio Mungu. Likikushinda ni wewe, lakini Mungu hawezi kuruhusu kitu chochote ambacho kiko nje ya uwezo wako kikupate. Sikiliza, changamoto yoyote ambayo iko kwenye maisha yako iko ndani ya uwezo wako. Gumu lolote ambalo limekuja kwenye maisha yako liko ndani ya uwezo wako. Nasema kwenye hilo gumu kuna mlango wa kutokea. Shida ni kwamba gumu linapokuja hatuangalii, hatutafuti mlango ni upi, kwa sababu unapokaa katika lile gumu na kutembea katika mapenzi ya Mungu, ghafla kesho kesho kutwa kuna mlango mahali pa kutokea. Na kwa nini kuna mlango na hauoni kabla? Kwa sababu anasema kwamba ile jaribio linakuja kujaribu imani yako kwako, inajaribu ili kuleta saburi. Ile saburi ina kazi timilifu. Kazi yake ni kukufanya kuwa mtimilifu na mkamilifu. Kwa hakuna mtu ambaye atakuwa mkamilifu na mtimilifu bila kukutana na changamoto, hayupo. Saburi nimekuambia ni uvumilivu. Kwa gumu linakuja, changamoto zinakuja, mambo mbalimbali yanatokea kwenye maisha ya mwanadamu ili kukuletea uvumilivu ndani yako, kukutengenezea uwezo wa kustabiri na kubeba mambo, ili kukutengenezea tabia ndani yako, kukujengea karakta ndani yako, ambazo zile karakta ndizo Mungu anazotumia kukupandisha mbele. Tabia kama ngazi ya kupandia na kufika kwenye hatima yako kwako. Zile tabia zinajengwa na changamoto zinazotokea kwenye maisha ya mwanadamu. Kuna mambo Mungu anayaruhusu kabisa yatokee kwako ili kukujengea msuri ndani yako, ili kukujengea uwezo ndani yako, ili kukutengenezea tabia ndani yako kwa ajili ya kesho ya kwako. Kwa ukipoteza changamoto za leo, umepoteza uwezo wako wa kukua. Ukuaji wa mtu ni uwezo wa kubeba changamoto za kwake. Sikiliza, ukuaji wa kanisa lolote haupimwi kwenye idadi ya washirika, unapimwa kwenye uwezo wa kiroho wa ndani wa washirika. Namna ambavyo mshirika ana uwezo binafsi wa kujisimamia kwenye mambo mbalimbali na kusimama kwenye njia za Mungu bila kuyumba. Uwezo wa kutokuyumbishwa na dunia na kusimama kwenye njia ya Mungu na kumdhihirisha Kristo mahali pale popote alipo. Huo ndio ukuaji. Sio leo umeugua umeenda kwa mganga wa kienyeji na unasema umeokoka, huo bado ni utoto. Sio leo umepambana unaona kwenye mambo ya kibiashara yako hayaendi, unaenda kutafuta tunguli uje uchimbie. Huo ni utoto. Uwezo wa kustahimili na kukaa na kumdhihirisha Mungu mahali ulipo, huo ni ukuaji. Uwezo wa kumfunua Kristo mahali ulipo, huo ni ukuaji. Tukiwa watu 2000 kanisani, 500 ni wezi. Humo kuna majambazi, kuna vibaka, wote wako kanisani. Unasema una kanisa limekuwa hapo. Ila ukiwa na watu wa watatu, wanne, watano wenye uwezo wa kustahimili na kumdhihirisha Mungu mahali pale popote walipo, hata kama mfalme akisema mtaabudu ndama, anasema hatuwezi kuabudu ndama. Hata tanuru kichocheo anasema tuna hakika Mungu atatuokoa na moto huu, ila hata kama asipotuokoa tuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Ukiona watu watatu, wanne, watano, sikiliza, walikuwa mitume 12 tu. Biblia inasemaje? Wale watu wakasema, wale waliopindua ulimwengu wamekuja na huku kwetu, waliopindua ulimwengu wamekuja na huku kwetu. Watu wachache sana walibadilisha ulimwengu, wakamhubiri Kristo mahali pale popote, mpaka dunia hii nzima inamjua Mungu. Mungu aliwaachia watu wachache sana. Kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Sasa sikiliza, hakuna mtu ambaye atakuwa katika roho bila kuwa na uwezo wa kustahimili mambo, uwezo wa kustahimili kusemwa, uwezo wa kustahimili kukosolewa, uwezo wa kustahimili kufundishwa, uwezo wa kustahimili kujengwa, uwezo wa kustahimili kukemewa, ili ukae kwenye mstari sahihi, ili ukae sawa na Bwana. Uwezo wa kustahimili kutembea kwenye neno la Mungu bila kulidondosha chini. Biblia inasemaje? Neno lako ni taa miguu yangu na ni mwangaza wa njia za kwangu. Uwezo wa kuchukua neno na kuliweka ndani yako, ukaamua lifunuliwe kwenye maisha yako, ili unapokanyaga ni mahali ambapo neno linataka ukanyage, sio kingine kinataka ukanyage. Hata kama mambo yakija kukuvuta nje ya neno, wewe ukabaki kwenye njia iliyo kamili. Huo ni ukuaji. Na hapo una hakika utakutana na changamoto nyingi sana, ila kuzivumilia zile changamoto ndipo ambapo inajengwa tabia ndani yako, na zile tabia ndizo zinazombadilishia mtu mazingira. Ukitaka kufanana na kila mtu hauwezi kuwa mtu. Wanyama ndio wanafananaga. Weka mbuzi hapo, zote zinafanana tabia, kwani sababu haina utashi.
Mungu alitupa utashi kutofautisha sisi na wanyama, ili kila mmoja awe tofauti, asiwe sawa na wengine, ili wote tumfananie Kristo. Ukiona unataka kwenda kiujumla kama na wengine wanavyoenda, hawezi kuwa mtu. Nisema hawezi kuwa mtu, maana hawezi kuwa tofauti. Siku zote mtu ambaye anainuka na kwenda juu na kwenda mbali zaidi ni mtu ambaye ameamua kujitofautisha na wengine. Wakati dunia inaenda kulia, wewe unaamua kwenda kushoto. Wakati dunia inaenda kushoto, unaamua kwenda kulia. Kwani kwa sababu siku zote neno la Mungu linaenda kinyume na dunia inavyoenda. Ndio maana Paulo akasemaje? Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Anasema kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, huleta uvumilivu, huleta ustahimilivu. Anasema ule uvumilivu una kazi ambayo ni timilifu ndani ya kukujengea tabia za kimungu. Sikiliza, kabla Mungu hajamuinua mtu anaangalia tabia ya kwake. Kabla Mungu hajamfungulia mtu mlango anaangalia tabia alionayo. Kabla Mungu hajamtengenezea mtu nafasi anaangalia tabia ya kwake alionayo. Anajua tabia zinaweza zikaniangusha. Ndio maana kabla Mungu hajamwamini mtu kwa position yoyote, kwa kiwango chochote, anaangalia tabia ya kwake. Kama vile ambavyo tabia mbele za watu zinakutengenezea mazingira. Tabia inakupa kibali kwa watu. Ili Mungu akupe kibali mbele za watu, tabia yako ina maamuzi makubwa sana ya kibali kwa watu mahali mbalimbali. Kwa kibali ndicho kinachomfungulia mtu mlango. Kibali ni kadi ambayo inakuruhusu, inakupa ruhusa ya kupitishwa kwenye geti na kwenda ng'ambo nyingine ya pili. Ni kama vile unataka kuingia ukumbini, ukifika pale unakutana na mlinzi, anakuonyesha kwamba kadi yako ni single au ni double, unaingia au uingii. Kama huna kadi anakufungia nje. Tabia ndio kadi yako kwako ambayo inakupa nafasi ya kuingia kiwango kipya cha maisha yako kwako. Kwa tabia zako zisipobadilika, una uhakika maisha yako yanaweza kubadilika. Hakuna mtu ambaye alibadilisha maisha yake bila kwanza kubadilisha tabia yako kwake. Ndio maana kwanza lazima tabia yako ibadilike ili maisha yako yabadilike. Ukisoma habari za Daniel, kilichompa kibali Daniel kwa mfalme ni nini? Hadi akaamua kumuinua, akamweka awe msimamizi ujue majimbo yote, kinyume na wale wengine. Ilikuwa ni tabia ya kwake. Biblia inasemaje? Soma Daniel sura ya 6 kwamba mfalme alijua kwamba hatapata hasara na aliamua kumuinua Daniel na kumweka kuwa msimamizi wa majimbo yote ili mfalme asipate hasara. Maana tabia za kwake ndizo zilikuwa zinampa nafasi mbele za mfalme apate kibali cha kusimamia mambo ya majimbo yote ya ufalme wa mfalme yule ili mfalme asipate hasara. Kwa alikaa kaona mwingine yote nikimweka hapa nitapata hasara, ila akaamua kumweka Daniel. Kwani sababu tabia za kwake zilikuwa zinamfanya asipate hasara. Sikiliza, ukitaka kuoa au kuolewa, unapopelekwa kutambulishwa, kitu cha kwanza wazazi wenye akili wanachokifanya, wanaangaliaga tabia ya mtu. Wanataka kujua tabia ya mtu. Kwa wakijua una tabia nzuri, wanakuruhusu kuingia kwenye familia yao. Wakijua una tabia mbaya, watakupiga vita kwa mtoto wao kuhakikisha hakuchukui. Angalia, hata kama mtu huku nje anavaga vibaya, si wanaambiwa naenda kutambulisha, anabadilishaga mavazi yake. Nadhani sababu gani? Kwa sababu namna anavyoonekana nje inaonyesha tabia yake. Vile ulivyo nje ndivyo ulivyo ndani. Nje yako ni reflection ya ndani yako. Mkaka siku anapelekwa kutambulishwa, hata kama achomekeage sio atachomekea. Kama anavaga t-shirt sana atavaa shati. Ili ni sababu anajua anapoonekana wanatafuta tafsiri ya jinsi alivyo. Kwa kuonekana kwako kwa nje ni tafsiri ya jinsi ulivyo ndani. Hiyo ikupe picha ya kwamba hata kimaisha, maisha yako ya nje yatareflect uhalisia wako wa ndani. Na tabia ni kitu cha ndani, sio kitu cha nje. Jaribu la kimungu inakuja kubadilisha, kutaka kutibua ule utu wako wa ndani, ili ubadilishwe ndani, utengenezwe ndani, ili nje yako ipate kubadilika, kwa sababu nje yako inaitikia kwenye ndani yako, nje yako itaitikia kwenye ndani yako. Kwa hata mazingira yako yanayokuzunguka yanaitikia kwenye ndani ya kwako. Ndani ya kwako ndio inayokupa kustahimili na kuwa umesimama mahali. Huwezi ukaanguka nje kama hujaanguka ndani kwanza. Hauwezi ukaharibu nje kama hujaharibu ndani kwanza. Na hauwezi ukatengeneza nje yako kabla hujatengeneza ndani yako, kwa sababu ndani ya mtu ndio inayoamua nje ya mtu. Mtu hawezi kuwa mwizi nje kama hajawa mwizi ndani. Ile kwamba unavuta sigara nje, wewe una hakika kashavuta sigara ndani, ni kitu cha kiroho. Kwa nini kuna taratibu mbalimbali zimewekwa? Kwa nini serikali ina katiba? Ili kumtengenezea mtu nidhamu ya aina fulani, kwamba watu wa taifa hili wana nidhamu fulani, wana mienendo fulani, wana taratibu fulani, wana namna ya kutembea. Vivyo hivyo ufalme wa Mungu una katiba kwake, una Biblia kwake, ameweka pale ili kumtengenezea mtu namna ya kuenenda, kumtengenezea mtu namna. Sikiza nikwambie, hakuna nchi inayomteua balozi ambaye hana nidhamu. Biblia inasemaje? Sisi ni mabalozi wa Kristo. We are ambassadors of Christ. Tuna represent ufalme wa mbinguni, lakini hautawakilisha ufalme wa mbinguni kama hujakubali kukua. Na ili ukubali kukua, lazima ukubali kubadilishwa ndani yako, ukubali kujengewa tabia mpya ndani yako, ukubali kujengewa mitazamo mipya ndani yako. Hiyo mitazamo haiwezi ikaja bila kuwa na neno. Kuhudhuria ibada peke yake hakumbadilishi mtu.
Ndio maana tuna milioni ya Wakristo duniani ila hawajabadilishwa. Kwa nini? Kwa sababu wanahudhuria ibada, hawahudhurii neno. Wanahudhuria ibada ila hawajifunzi neno. Kinachombadilisha mtu ni neno. Kinachomfanya mtu apate mabadiliko ndani yake ni neno la Mungu. Hakuna mtu ambaye akabadilika bila kuwa na neno ndani yake. Hakuna mtu yeyote asipopenda neno la Mungu hawezi kubadilika. Kinachotengeneza mitazamo mipya ni neno. Kinachotengeneza fikra mpya ni neno la Mungu.